Kuyafahamu kuhusu mashindano haya ya Euro, na tunaanza na kwamba mashindano haya yataanza hii leo kwa maana ya tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2024, yatadumu kwa mwezi mmoja hadi tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2024. Na vile vile kumbuke kwamba mara ya mwisho mashindano haya yameandaliwa katika taifa la Ujerumani, ilikuwa ni mwaka wa 1988, wakati huo ikiitwa West Germany. Na vile vile wakati huo wakati ambapo iliandaliwa katika taifa la Ujerumani kwa maana ya West Germany, ilikuwa inajumuisha mataifa manane tu katika mashindano hayo, lakini tumeona kwamba mambo hayo yameweza kurekebishwa na sasa jumla ya mataifa 24 yatakuwa na shiriki mashindano hayo haswa mwaka huu. Vile vile taifa la Uholanzi waliibuka bingwa wakati huo ambapo iliandaliwa nchini Ujerumani mwaka 1988. Vile vile awamu ya mwaka huu itajumuisha mechi 51 na vile vile mechi 51 kuanzia awamu ya makundi hadi vile vile awamu ile ya fainali. Kwa hiyo tutakuwa tunaona burudani jumla ya mechi ya 51 mpaka tupate bingwa. Kwa hiyo fainali itakuwa ni mechi ya 51. Vile vile mabingwa watetezi wa kombe hilo ni timu ya taifa ya Italia ambao waliweza kunyanyua kombe hilo dhidi ya Uingereza mwaka 2021. Nakumbuka sana uwanja huo ukichezwa fainali katika uga wa Wembley. Wachezaji Bukayo Saka, vile vile mchezaji Marcus Rashford pamoja na Jadon Sancho wakiweza kupoteza mikwaju ya penalti, wakasemwa sana hadi ikafikia hatua ya kubaguliwa rangi, wakazungumza sana. Ndio maana siwapendi hao Waingereza, sitaki wabebe kombe hili, manake ni wabaguzi wengi wa rangi sana. Timu inapofanya vizuri wanasifu Harry Kane, wakati ambapo timu inafanya vibaya unaangalia Marcus Rashford, Bukayo Saka na Jadon Sancho. Tutakuwa tunaangalia hali itakuwa vipi. Na vile vile taifa la Ujerumani imetumia kima cha euro milioni 645.5 kuweza kuandaa mashindano hayo, kwa maana ya ni sawa, kiwango hicho ni sawa na dola za Marekani milioni 697.6. Kwa hiyo si lele mama, lazima ujiandae vizuri sana, lazima ukuwe na hela ili uweze kuandaa mashindano hayo. Kwa hiyo na tukiangalia vile vile tiketi ambazo zimeweza kuuzwa, tiketi za kiingilio zilizouzwa jumla katika mashindano hayo ni tiketi milioni 2.7 ambapo yameuzwa rasmi, ambapo mashabiki mbalimbali watakuwa wanapata burudani kwa mwezi huo mmoja, kuangalia ni timu gani ambayo itakuwa inaweza kutamba pakubwa sana katika mashindano haya ya Euro kwa mwezi mmoja ambao utakuwa inafanyika kule Ujerumani katika miji tofauti tofauti ikiwemo mji ule wa Berlin na Munich, ikiwa ni baadhi ya miji ambayo atakuwa anaandaa. Vile vile mji wa Frankfurt utakuwa unaandaa mashindano hayo, bila vile vile kusahau maeneo yale ya Cologne ambayo atakuwa anaandaa mashindano hayo. Tutakuwa tunasubiri bingwa atakuwa nani katika mashindano hayo ambayo atakuwa anaanza rasmi hiyo kesho. Tutakuwa tunaangalia vile vile baadhi ya timu ambazo zinapigiwa upato na ni asilimia ngapi watakuwa na pigiwa upato kutoa taji hilo, bila kusahau baadhi ya wachezaji wa kuangaziwa katika mashindano hayo ya mwaka huu. Moja kwa moja tuhitimishe na fununu za uhamisho.